Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, imekuwa jioni hii niko na Cholo hapa, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Naungana naye hapa kwenda kuangazia yaliyo mengi kwenye swala zima la kimichezo, tukianza na matokeo ya Yanga Princess na Simba Princess. Bwana nako huku bwana kuna dabi.
Ya, nimeangalia dakika 90.
Bwana, umeangalia dakika 90.
Na mimi machama yangu yote ndani, hata ingekuwa under 17 zile inaonyeshwa, ningekuwa naangalia, ila sasa haionyeshi, ndio maana nafuatilia tu matokeo, najua mpaka sasa hivi wale under 17 wanafanya nini, under 20 wanafanya nini, Simba Queen wanafanya nini na Simba Men Senior wanafanya nini. Yaani mimi kila kitu naangalia.
Mmepata ushindi mbele ya Yanga Princess chuma 2-1, tunasema hivyo.
Yeah. Sasa leo tulikuwa vizuri kwenye kila sehemu. Unajua Yanga tuliwawini katika kila idara sasa kipindi cha kwanza. Yaani kipindi cha kwanza tunaenda Simba ana on target 5, Yanga ana on target hata moja, na tuliwashambulia kiasi kwamba mpaka golikipa wetu alikuwa likizo kabisa. Ina maana kama ingekuwa Simba wako clinical sana, yani ukiacha ile pressure ya dabi na nini, tulikuwa tuna uwezo kutoka hata na goli zaidi ya 2, yani hata 4, 5 tulikuwa tuna uwezo, lakini kutokana na ukubwa wa mchezo wenyewe na mpinzani wetu, na ukizingatia sisi tunataka tulinde ile kuongoza kwetu ligi ili tuwashinde ubingwa, lazima tucheze kwa tahadhari. Kwa hiyo baadaye wakaja wakapata goli moja Yanga, ndio ikatufanya tuwe makini zaidi. Kwa at the end of the day mchezo umeisha na 2-1. Simba anavuna alama 3, kwa tunakuwa tunaongoza kwa alama 7 pale.
Mnaongoza mpo kileleni bado kwenye timu ya wanaume sasa.
Umeshanielewa? Tunaongoza. Tupokeeni kwa alama 7. Kwenye timu wanaume tuna jitu letu tunaliwinda kama kawaida. Yaani tunamuinda muda wote saa yote yani. Wao wamekaa wanataka propaganda za nje nje. Wanapenda mambo ya nje nje. Uwanja sisi nataka tupige ndiki uwanjani. Asa wacha wasubiri mambo ya nje nje, mwisho wa siku sisi tukachukue ndoo, afu mambo mengine watakuja kuona wenyewe.
Mtaweza kweli?
Sisi sasa msimu huu yani hatuna pressure. Yani kwamba kama nilivyokuambia Mnyasa interview yangu iliyopita nyuma nilikwambia kwamba kwa sasa hivi Simba na Yanga aliye karibu kudondosha point, Yanga yuko karibu kuliko Simba. Simba ana timu nzuri hivyo. Yaani Simba hata ukimfunga goli moja sasa hivi. Sisi tulifunga na Dodoma Jiji goli moja, tumeenda half time 1-0. Dodoma anaongoza, tumerudi kapigwa chuma 3. Umeshanielewa Meja Jenerali Isamuhyo pale. Kwa hiyo sisi sasa hivi hiyo pressure inakuwa haiko sana kutokana na ule ubora wa wachezaji wetu na ule muunganiko wa timu kwa ujumla. Kwa hiyo sasa hivi sisi pressure hiyo hatuna. Kitakachotokea ni matokeo tu ya mpira, lakini ukizungumzia ubora sasa hivi Tanzania Simba ndio timu bora kuliko timu yoyote.
Bwana, tukibaki hapo hapo kwenye timu ya Simba Queens na Yanga Princess.
Naam.
Mmepata ushindi lakini watani zenu Young Africans eneo lao lile la Jangwani wameanza kufanya mambo.
Mimi bado siaminiki kwenye mambo hayo kwa sababu unajua aga hizi vilabu vilivyo. Umeshanielewa? Yaani kuna namna huwa wanajaribu kuseti baadhi ya mambo ili kupoteza mambo mengine. Umeshanielewa? Kwa klabu kama Young Africa, kwa klabu kama Simba miaka 90, yani miaka 90 huwezi kuanza kuja na ajenda za kujenga uwanja kila siku unakuja na ajenda hizo hizo. Kwa sasa sisi nataka vitendo. Tuone kweli pale Jangwani wenzetu wanatifua, wakishatifua pale watu tunaona nondo zinapanda, mwisho siku wanatengeneza uwanja wao kikamilika, ndio maendeleo kwenye mpira. Kwanza tutakuwa wameendeleza mpira wa Tanzania na watakuwa wameendeleza klabu yao na itakuwa klabu ya historia na uwanja mzuri, uwanja mkubwa, itakuwa vizuri. Lakini mimi kelele hizi kwa sababu sio mara ya kwanza hii. Mara washazungumza pale wanataka kujenga uwanja, walikuja wakataka kujenga uwanja Kigamboni, wakarudi tena pale pale, wakatoa mpaka picha na unakumbuka ramani ya uwanja ikatolewa pale. Na viongozi ndio hawa hawa. At the end of the day muda ukawa umefika wa kukaa madarakani. Umeshanielewa, anatakiwa uchaguzi ufanyike tena. Sasa amekuja na sera ile ile kwamba anataka kujenga uwanja. Sasa hivi ndio ameleta mainjinia, ameingia mikataba, mambo yamekuwa mengi kwa sababu hapa mbele kuna uchaguzi, timu yenyewe ifanye vizuri. Kwa hiyo mimi bado siamini sana kwenye mambo kwa sababu mimi mwenzako sipendi propaganda, sio kwa Yanga hata kwa Simba sipendi propaganda. Umeona Simba namna hata walivyokuja mzabuni wa vifaa vya michezo. Aliahidi mambo mengi, nitaleta mchezaji mkubwa kamleta, nitaleta basi si Iliza, utapanda Iliza, msimu unakaribia kuisha huko. Simba sio Iliza, hata basi jipya hata hiyo Yutong tu mpya hamna. Umeshanielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi sitegemei na wala kwanza sivipendi kuvisikia kwenye masikio. Mimi napenda kuona vitendo. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi napenda sana kuona vitendo. Nimeona mtandaoni, nimeamka leo asubuhi kelele kibao, wachambuzi nani wana, yani imefika hatua Yanga wanasifiwa uwanja wa Yanga mzuri. Yanga na uwanja wapi? Yaani uwanja wa Yanga mzuri uko wapi?
Picha za kwenye mtandao.
Sasa wewe unasifia picha she. Hivi kweli sisi kwa tulipofikia kusifia picha? Kwa sababu hata mimi leo ninao uwezo au hata Simba wanao uwezo, Azamu sijui ya Dodoma wanao uwezo kuamua tu kwamba sisi uwanja wetu unataka unakuwa hivi, unatafuta picha kali, kwa sababu ile si picha tu nzuri. Wewe unaamini uwanja wa Yanga hata ukijengwa kisha ndio unakuwa kama vile picha zilivyo?
Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja, jambo ambalo limeibua kidogo sitofahamu kwenye namna ambavyo uwanja kama Young Africans wakifanikisha kujenga ni swala la hati, naweza kusema labda namna ya kukusanya maokoto, fedha, umiliki asilimia 50 kwa 50, klabu 50 na mwekezaji 50.
Naam. Naam. Naam.
Hapo ndo watu wengi wana maswali, kulikoni mpaka iwe 50 kwa 50 wakati klabu ya Young Africans ni klabu ambayo ina haki zote za umiliki wa uwanja. Inakuwaje mwekezaji ashindane na Young Africans ama alingane haki sawa za umiliki? Kulikoni hapo? Watu wengi wanahoji kuhusiana na hiki.
Kwanza wajue tu ukweli ni kwamba Yanga wao kama klabu hawawezi kujenga uwanja. Na ndio maana mimi nakwambia kelele kelele waga sipendi. Yaani wao kama klabu uwanja kujenga hawawezi. Na ndio maana unaona ametafuta wadhamini, maana mwekezaji anaweka pesa zake hapo. Lakini kwa kulinda ile heshima ya klabu na nini, wameamua kuwapa wao. Yaani sio Yanga kuwapa mdhamini, yani wadhamini wameamua kuwapa Yanga 50%. Kwa nini? Unajua wao wanapendaga sana yani zile kelele za nje ya uwanja. Wanapendaga sifa, lakini hivi vitu waga vina madhara sana. Kwa sababu kama 50-50 manake Yanga ana asilimia kubwa ya umiliki wa huo uwanja. Hawezi kuamua chochote tofauti na nani? Na mwekezaji. Hata ikitokea yani mwekezaji ameamua kusema bwana mimi natoka kwenye kuwekeza katika hii klabu. Yaani kwamba yani sehemu yake ya umiliki katika huo uwanja inabaki pale pale hata kama atakuwa hayupo. Manake Yanga bado hawezi kujinasibu moja kwa moja kwamba mimi nina uwanja wangu.
Manake anaweza akajenga uwanja afu akajitoa yeye akapata mapato kupitia uwanja.
Wewe uwanja ni kwa sababu na anapata mengi tu. Kwa sababu sio Yanga mmiliki wa moja kwa moja katika huo uwanja. Umeshanielewa? Kwa kama kweli walikuwa na nia kutaka wao kuwajengea Young Africa uwanja, maana yake Yanga lazima angeongoza kwenye zile asilimia. At least angekuwa hata na asilimia 60 kwa 40 labda au asilimia 55 kwa 45.
Kuna baadhi ya watu wakaenda mbali zaidi na mawazo mbadala, wakasema kwa nini ya klabu ya Young Africans isingeenda kukopa fedha benki, benki ikawajengea uwanja alafu akaweka pasenti namna ya kukusanya mapato kwamba labda klabu ichukua asilimia fulani na benki ichukua asilimia fulani mpaka deni itakapokwisha na ile faida ipigiwe pale hesabu. Kwa nini wasingefanya hivyo? Baadhi ya watu wamejaribu kuingiza jambo hili kuliko kumwachia mwekezaji asilimia 50 za umiliki wa uwanja.
Na ndio maana nimekwambia Mnyasa, yani ilivyo kweli ni kwamba yani mpaka sasa hivi mimi kusema kwamba naamini Yanga anajenga uwanja bado. Kwa sababu gani mpaka nakuwa siamini? Hivi vitu huwa vinakuja kipindi kuna mambo yanatokea. Yani kwa mfano Simba kipindi wanavurugu timu yao haifanyi vizuri. Tukapata mzabuni mpya wa jezi kawekwa fedha nyingi sana. Zaidi ya bilioni 35 sijui kama sikosei 30. Yaani huyo mzabuni tu wa vifaa vya michezo wa Simba, umeshanielewa? Wakazima zile kelele za Simba haifanyi vizuri pale, tumeshaanza vibaya msimu, umeshanielewa? Poa, tukashukuru. Bali tumeambiwa sijui yote tutaletewa basi tutafanya nini, watu pale kuna vitu wamezima, umeshanielewa? Baadaye hapa katikati kukaja na mambo haya haya kujenga uwanja kati ya mzabuni wa vifaa vya michezo na mwekezaji wa Simba Sports Club, kati ya Mo Dewji na Jayrutty. Kukaa na maneno haya haya, sijui uwanja itakuwaje, Mo anataka asilimia 80, mambo yakawa mengi hapa. Hizi zinakuwa ni propaganda tu katika kujaribu kuzuia yani au kuficha mambo mengine. Kwa mfano sasa kwa wenzetu Young Africa, mimi huwa inanifikirisha zaidi kwa sababu hili jambo limekuja kipindi ambacho kuna uchaguzi unakaribia, umeshanielewa? Kama uchaguzi uko unakaribia, manake hizi zinatumika kama sera. Umeshanielewa? Yaani kama sera katika kuwavutia wapiga kura ili wakuchague. Yaani kama ilivyo tu kwenye vyama vya siasa wanavyofanya. Umeshanielewa? Kwa nini imekuja leo swala la kujenga uwanja? Kwa nini limekuja kipindi hiki ambacho kuna kelele za nje ya uwanja kwamba Yanga wafanye vizuri, wamekosea usajili kiongozi wao na nini? Kwa hiyo ile pressure imewaingia viongozi wa Young Africa, kwa wachokifanya wao wamewawahi yani. Umeshanielewa? Wamewawahi, wameingia katikati hapo, wameleta hizi habari za uwanja na wameposti, wameleta mpaka picha nini namna itakavyokuwa. Yani wamewapoteza watu maboya. Wewe ukitaka kuamini kama humo ndani kuna usamjo mwingi, yani utoto mwingi, imefika hatua eti kuna picha imewekwa, nimeona ameweka bango la 5-1. Yani si Yanga kamfunga Simba 5-1. That is not sense. Yani haiwezi kuwa ina make sense kwa vitu kitu kikubwa kama hicho yani.
Kwani nyinyi mnaumia?
Hapana, yani najua ni utoto, yani kwamba itaka kuwa yani kuwabadilisha watu akili. Na kweli wamebadilika.
Kama wakijenga, wakifanikiwa kujenga itakuwaje?
Mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuwasifia kwa sababu itakuwa sasa zile kelele zimefanyaje? Zimeisha, yani wameacha kutuongopea. Yani mimi nitasimama siku moja nitasema Yanga wamejenga uwanja wao, wameacha kutuongopea. Wamesha bado Simba na vilabu vingine ambavyo wamezoea kuwaongopea watu.
Na kwenye ratiba yao ya ujenzi wa uwanja wanasema uwanja inabidi ukamilike ndani ya miezi 20.
Ya, nimeona 18 mpaka 24 sijui.
20, 18 mpaka 20.
20. Sasa maana yake huo ni mwaka mmoja na miezi kama 8. Maana yake tukizungumzia 2027 mwaka wote, yani mwaka huu na mwaka 2027, 2028 mwanzoni, yani mapema Young Africa watakuwa na uwanja wao. Ni jambo zuri sana, lakini mimi nimechoka propaganda. Yani kama ninarudia tena, mimi propaganda sipendi. Kwa hiyo siwezi kuwasifia Yanga kwa kutuonyesha picha ya uwanja.
Timu kama Yanga au Simba huwezi kuja na picha ya uwanja ukanionyesha mimi nitakusifia. Siwezi kukusifia. Ndio maana mimi sasa hivi sisifii hivyo mambo ya nje. Usajili sijui mchezaji kasajiliwa akaja Simba, wanaanza kumpamba sijui mchezaji anapiga sana vichwa, mimi tayari nikae kwenye mitandao nianze kumsifia mtu ambaye sijamuona anacheza. Umeshanielewa? Acheze kwanza, akishawasha nitasema huyu mchezaji. Kwa Young Africa hii mara ya pili walikuja na ramani ya uwanja, wakaja na makelele mengi, kukaa na picha mpaka picha zao zilikuwa uwanja unakuwa juu, chini kunakuwa kunapita yale maji pale Jangwani. Kelele zilikuwa hizi hizi na zilikuwa kwenye namna hii hii. Alafu mwisho wa siku ile miaka ya kiongozi imefika sasa kuiongoza klabu, uchaguzi unakaribia kufika, anakuja kutuletea tena sera hiyo hiyo ya kujenga uwanja mzuri kuliko ule. Kwa hiyo mimi bwana sijaungana nao kwa 100%, japo nawaombea wafanikishe kweli ili tutoke kwenye zile propaganda za kuaminishana vitu ambavyo hatuviwezi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.